Okay, pregnant woman. Labda utueleze tu hii ball yenye umeishi ukipiga nayo content, labda ni ball ya ukweli ama utaendelea na content yako ya pregnant woman?
Eh, me I will. Mtoto namuingiza hivi kwa nguo.
Sasa utakuwa unaipiga.
Maisha inaendelea.
Naweza shika.
Eh, unaweza kuza. Unasikia hata anapumua.
It is Flames Records.
Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Then leo nimewaletea hapa content creator mmoja mnoma sana. Hi.
Hi.
I'm here with
Pregnant woman.
pregnant woman. Okay, pregnant woman. Labda utueleze tu hii ball yenye umeishi ukipiga nayo content, labda ni ball ya ukweli ama
Yeah, ni ya ukweli. Ni ya ukweli. Mbona unashangaa?
so what if ujifungue utaendelea na content yako ya pregnant woman?
Eh, me I will. I will.
Sasa utakuwa unaipiga aje?
Sinachukua mtoto namuingiza hivi kwa nguo. Maisha inaendelea.
Utakuwa unamuingiza una act naye kama
Yeah, na namwambia asidance. Asidance ndani ya nguo. Unachukua mtoto kama amelala. Namuingiza. Unacheki?
labda naweza shika.
Eh, unaweza kuza. Unasikia hata anapumua.
Nikuulize pregnant woman, ulifika fikaje hapo ndio ukajiita hiyo jina?
We sina maoni. Okay, mimi sijui, like siwezi jua cause mi nililala tu. Then unacheki ile tu naweza like nilifeel tu mi sinaweza fanya hii kitu. Unacheki?
Why just pregnant woman?
Just listen first. So ile tu naweza feel tu si mi naweza fanya hii kitu. Eh? Then mimi nikakam mabeshte zangu wengi by the way walikuwa wananiambia, cause my first content nilifanya na the Kalulu, that boy. So nilikuwa nafanyanga like najaza account ya watu hivyo hivyo, unacheki? This girl called Mwajuma, comedian. You know Mwajuma? Okay, Mwajuma akanipata hapa tao. Mwajuma akaniambia, "We Yvonne, kuja hapa." So nikaenda, Mwajuma akaniambia toa hizi nguo. So that time ndio Mwajuma akanifanya nini, akaniambia unajua hii kitu unaweza fanya. Eh? Unacheki? So after hapo akaniambia kwanza toa hizi nguo cause uko na account. Nikamwambia mimi sitaki account juu sina account cause sina haraka. Akaniambia tunakufungulia. Wakashika simu yangu akanifungulia account. So mimi nikajipata tu pregnant. So mimi nikipita kila mahali unasikianga tu pregnant pregnant. Unacheki?
Alikufungulia account gani?
TikTok. But yeah.
TikTok account. So na mambo na hiyo like kujiita nini pregnant woman, si ndio? Yaani wewe uki grow up haukuwahi feel like unaweza kuwa content creator labda?
Si tunaweza kuwa, nishakuwa.
As in, ni ulifika fikaje tu hapo ndio ukakuwa content creator? Ulianza ukiwa mdogo, maybe watu wamekuzoea ama umejigundua ukiwa mkubwa?
Imagine unaonanga zile vituko, like unafanya vituko. So wase wengi wako zile za so fanye tu content tu wewe, unacheki. Mse, yani unapatana na mse anakuambia ai hizi vituko zako zimekuwa like my friends hivyo. So mtu anakuambia wewe hizi vituko zako zimekuwa worse. Ukifanya content itakufikisha far. So mimi niko zile za hapana, unacheki unakataa. Like nilikuanga mshy because I remember my first video I post then I go there and delete.
Sasa yani ulikuwa unaogopa kamera kabisa.
Nilikuwa naogopa kamera, like sitaki kuonekana kwa kamera. Hata nilikuwa my first nikipatana na msee aniambia can I take a selfie, nilikuwa nakataa. Ikafika mahali nilikuwa nakuja tao nimevaa mask juu sitaki kukutana na msee aniambie ati pregnant, can I take a selfie? I feel so shy, shy kabisa, unacheki. Juu mi nilikuwa mshy sana. So hata ungeweza nipata uniambia naweza kufanyisha interview, nilikuwa nakataa na hepa, ama nakwambia kiasi na kam nimedisappear juu naogopa kamera, unaona. But sasa nikapost mara ya kwanza, after nisha post nikaenda nikadelete tena. Kwenda like watu washaanza kulike, nikiona wamelike hivyo mtu amecomment ameweka emoji ya kucheka na delete natoa. Nikafika mahali nikaambiwa na mabeshte zangu, hiyo ujinga utawacha. Ukipost kitu wewe post kitu wacha iende ka inaenda, sawa. So mimi nikakuja tu hivyo, hiyo ushai ikaisha tu pole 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 pole. But sasa kitu inafanyanga like kitu pia inafanyanga mtu pia ana nini ni mabeshte. Unaweza pata ule beshte mwenye atakushika mkono, unaweza pata ule beshte mwenye hawezi, unacheki.
So nikuulize Mwajuma, ni post gani tu ili kumotivate yenye ulipost pale TikTok ikaenda tu vile inafaa ukajua yenyewe hii kitu naweza?
Kuna video fulani nilifanya na Masha.
Ilifikisha views ngapi ukajua hapa naweza fika?
Hey, almost 3. Almost 3K. Kitu kaa hiyo viewers peke yake 3K. So that time hiyo ushai sasa ikaanza kupotea vile niliona au viewers wanakuja, then nilikuwa nikipost nione mtu amecomment na emoji ya kucheka na inbox mabeshte zangu nawaambia watu wananichekelea, mimi natoa. Bado niko na hiyo ushai. Sasa nikakuja kuanza kusumbuliwa tao kila time, msee ananiambia can I take a selfie, sijui can I do for you a interview. Ai, hiyo kitu nikaona mimi na feel vibaya kila time watu wananisumbua. Kafika mahali nikajipea tu roho nikasema tu I will.
So kufika hapa mahali penye uko saa hizi, you all thank God, then yani kukuletea wao mabeshte wazuri, eh?
Okay, for me I will thank God and Mwajuma. You see that girl? We, yani bestie bestie. Eh? Mwajuma siwezi anguka na nione nikianguka kwa shimo.
So amekumotivate mpaka umefika.
Sana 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 sana. And Lopez akikuja kwa akaunti yangu nimepost video vibaya, like haijakaa vizuri. Lopez atakuja ni inbox WhatsApp. An inbox aniambie, hivyo hizo ni nini? Enda uchange. Unaona? Post kitu inaonekana. Then Mwajuma akaniambia usikuwa unatumia simu, just search a camera. That's why mi hutumia kamera. But sasa unajua si unaelewa lazima ulipie.
Okay, for those beginners wenye maybe wako pale nyumbani wanatamani kufanya content, eh? Wanatamani kufika hapa mahali penye uko, unaweza waambia nini?
Mi naweza waambia wajitume. Huwezi kaa tu hivi tu like na usiogope.
Kujituma as in kiaje? Sababu unajua ma content creators wengi huwa wana believe like kufanya content maybe lazima ukuwe na camera, labda ukuwe na good phone, labda ukuwe na maybe vitu kama microphone, unaona cheki? Yani kutoka.
Hapana, hata hiyo simu yako inaweza tumika tu kama microphone as long as you have the best cameraman, then unaongea. Si kuna kwanga na ama cameraman uelewa ka una do na ka uko na do, unacheki. So wewe si uko na cameraman wako, the more mnafanyanga na yeye content, sasa kuna time una sort, unamwambia wewe wenyewe leo ni kubaya, unajua yeye hata kuunderstand more than mtu mwingine, unacheki, hata kuunderstand. That's why me all the time mimi naweza ambia wasee wafanye tu content unafanya, then ukiniambia like ukuja uniambie, if uniambie pregnant, naweza fanya content nawe, mi huwa sikatai cause naweza pata maybe, na ukini inbox kuja enda tu pale kwa bio, chukua namba yangu uni inbox WhatsApp, cause unaweza ni inbox TikTok nikose kufungua inbox ya TikTok niangalie message yako. So wewe ingia tu kwa bio, namba yangu inakuanga tu kwa bio. Chukua namba yangu inbox WhatsApp, mi reply message hata ikikuwa saa ngapi nitajibu. Nikichelewa nitajibu baadaye, but mi hujibu.
So nikuuliza kiswali lingine ni labda ni challenges gani zenye umepitia labda kwa wazazi, yani familia, vile ulianza content, kuna mtu mwenye alikudiscourage pale nyumbani ama wao wamekuencourage, wanasema as in songa songa tu tutakusukuma?
No, mimi challenge nimepitia at first ilikuwa ngumu cause my mom, kuna siku my mom amenipigia akaniambia, ebu hizo vitu unafanya wachana nayo, unacheki. So mi nikaambia mama yangu nimeacha. Then kuna time nimesota, nataka kwenda kushoot video mahali na nimesota. Mi nikasema acha nicall mama yangu nimwombe pesa. Though kumpigia nikajipata nimeropokwa naenda kufanya content. That time ndio mamangu akajua sijaacha, akanigombanisha, but baadaye alinitumia. Unacheki?
So upande wa content mamako hajawahi penda na kitu unafanya?
Anasema anafanyanga vituko excess. Okay, most of the time by the way, family wanga wananisupport sana, wanga wananisupport. But sasa at first alikuwa anasemanga anafanya vituko excess naropokwa, unacheki? But alikuja mahali akazoea, unajua mzazi atakuja tu atii cause ataongea ongea then atatii. So pia alifika mahali akatii. That time ndio nilifika mahali nikamwomba doika. Ikabidi ametii sasa.
Labda kwa huyu mzazi mwenye anawatch hii video, maybe mtoto wake ako na content, maybe ni ako na talent fulani, maybe ni ya kucheza ball, kuimba, comedy, unaweza mwambia nini?
Awache mtoto achape kazi. Asifungie mtoto, usinyime mtoto talent yake, cause hata pia mimi sikuzaliwa kukua content creator. Unacheki? But now mi hufanya.
Haukuzaliwa ukiwa content creator?
Sikuzaliwa nikiwa, Nimekuja kukua nikiwa mkubwa.
Sema haukuzaliwa ukijua content.
Yeah, si ati nikijua.
Ulikuwa unajua lakini
Sikuwahi sema eti hii kitu nitakuja kufanya. Unacheki? But sahii mi naweza fanya, hata siogopangi wase. Hivyo tu, eh.
So wewe content yako ni ya kusumbua wanaume.
Wanaume gani? Ni wanaume wananisumbua, si mimi nawasumbua, 'cause ni wanaume wananipea mimba.
Okay, sababu unajiita.
Wananipea mimba, wanaruka. Mbona wanaruka? Mbona wananiruka na wanajua mimba ni yao? Na tena si mimi husumbua, ni wao wananisumbua. Kama mimi sikukuja nikusumbua, si ni wao walinisumbua.
So labda kwa fans zangu unaweza jieleza, wanaweza kupata aje kama ni kukufollow wakufollow?
Wanifollow TikTok, IG, YouTube.
At?
Pregnant woman.
Are you a TikToker?
Yeah.
Are you a YouTube?
Yeah.
So you are a TikToker ama YouTuber?
Kwote, niko kwote. Niko kwote. I'm a TikToker but mi niko kwote.
Sema wewe ni content creator.
Yeah, that's why unaona unaniuliza wanifollow wapi. That's why nimekwambia unaweza nifollow YouTube, Instagram and TikTok.
Content ni ile ile, pregnant woman.
Content ni ile ile, pregnant woman. So unaenda pale unaanza na @pregnantwoman02.
At pregnant woman 02.
Unanipata.
All social medias.
All social medias.
Facebook.
No, I don't like Facebook.
Sawa sawa. Okay. Nikimalizia labda swali ya mwisho, unaweza encourage eh? Kupea wale watu wenye wanapiga content encouragement. Yani kama mtu anapiga content hapa nje na mtu amemuinbox maybe, sababu wewe nimesikia ukisema like mtu akikuinbox huwa you don't care ni nani, you all reply the messages sababu huwezi jua ni nani amekuinbox.
Emi was Huwezi jua ni nani amekuinbox. So una reply.
So maybe unaweza
Sikize, una vizuri kusikiza msee anataka nini, anahitaji. 'Cause si kila mtu akikuja amekuja na nia ya kukutaka ama amekuja na nia ya kukusumbua, hapana. Unaona? So unasikiza mtu anasema nini. Unasikiza.
Na kwa hii content yako labda umewahi pata mtu wa kuja kukusumbua pale?
Ni wengi, ni wengi sana. Mi hupata wasee wengi wananisumbua sana. So unapatanga kaa men. Mtu anaweza hajakuja na intention ya kukuambia mfanye content, amekuja na intention tu zake. So unapata hivyo ameanza hivyo, ukikataa anaanza kukuambia vitu like anaongea tu shit, lakini atu reply na shit, tuna blue tick. Ni vizuri ku blue tick. Juu ukiendelea kumkataza mtakosana bure na mtaenda vibaya. So ni vizuri ku blue tick.
So you
Hata pia ukikuja na intention mbaya nitaku blue tick.
don't negotiate with such people.
Yeah. Yeah. Sipendi ujinga. Acha tu niseme in short, sipendi ujinga.
So guys, nimekuwa hapa na pregnant woman, maybe amejieleza, mmemsikiza. Kama wewe ni mzazi uko hapa nje, wewe ni maybe baba, mama, shosho, na uko sure unaweza support kijana yako, maybe ni mjukuu, labda ni mtoto yeyote, hata ni mtoto wa jirani na ako na content, please support him. Na kama pia wewe ni MP, governor, president, anybody, na unaona maybe labda kuna mtu mahali ako na content like my guy here, pregnant woman. So unaona yeye anasema hapa amesapotiwa na maybe hata unaweza pata si mtu wa kwao, unacheki. So kama unaweza support anybody, please support these guys. Hii Kenya tuko na watu wengi wenye wanafanya, sababu ukiangalia kitu kama content imeweka watoto wengi saizi. Ukiangalia watoto wamepotelea kwa content, ime reduce wizi, ime reduce ukora, unacheki, ime reduce hata watoto wengi kukua as in pregnant, like my girl here, pregnancies cases si mingi, unacheki, sababu watoto wengi wamepotelea kwa content. So please, please guardians there, outside there, tusapotiane, tusupport hawa watoto wetu, tusonge mbele. And if you are watching this, please remember to subscribe, comment and share this video for anybody mwenye unaona anaweza watch na imsaidie mahali.
Wa fikra na si utani, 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 na kesha mchana.